Ujio wangu wa leo kama mnavyoona, nikiwa kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar, uongozi wa jimbo hili la Chumbuni kuongozwa na Mheshimiwa mbunge wamenialika ili kuja kuungana nao kukabidhi baadhi ya vitu. Kama mnavyojua kwamba bado Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa mwakilishi, kwa mujibu wa katiba ya CCM na nchi, bado wao ni wabunge halali, wamekuja kuendeleza utekelezaji wa ilani, lakini wamekuja kuendeleza kutimiza zile ahadi zao ambazo walizoahidi. Umeona jimbo hili kuna maeneo yanapatikana maji vizuri, na kwa kweli Mheshimiwa mbunge alifanya jitihada kubwa, alichimba visima vikubwa juu hapo kwenye mradi wetu wa nyumba za kisasa, lakini ikawa bado kuna maeneo ya ndani ilikuwa haijakamilika. Sasa kama mlivyosikia pale, akatumia zaidi ya milioni 36 kuhakikisha maeneo yaliyobakia wanapata maji safi na salama. Na kwa leo kwa kweli tumezunguka maeneo yote, kila pahali unapokwenda kuna kituo ambao wananchi wanapata huduma ya maji kwa rahisi. Lakini pia unajua kwamba Chama cha Mapinduzi kimetoa vifaa na mmesema pale mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa vitendea kazi kwa ajili ya mabalozi na chama kwa ujumla. Sasa zile baskeli zimekuja kwenye hali, kwenye maboksi hazijafungwa, hazijatoa grisi. Kwa upendo wake Mheshimiwa mbunge, na hili la muhusu kwa sababu yeye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya jimbo, kuhakikisha kwamba chama cha CCM kinakuwa na vifaa na mabalozi wanafanya shughuli zao za kazi kwa mujibu wa kukipatia ushindi chama chetu. Kwa maana pia Mheshimiwa mbunge amelibeba hilo kwa kutafuta mafundi watakaoweza kwenda kuzifunga baskeli ili mabalozi waendelee kuingia mitaani kutafuta kura za CCM. Na jingine, Mheshimiwa aliona kwamba iko haja kuwaongezea nguvu wajasiriamali kwa kuwapa majiko ya kisasa ambayo ndio kampeni ya mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwamba tuhakikishe kwamba tunaondokana na matumizi ya mkaa na kuni na kutumia gesi asilia. Leo hakutoa unga na kuni wala polo la mkaa, katoa unga, mafuta pamoja na majiko ya gesi. Maana yake ni nini? Tunaenda kuongeza sisi tunapenda penda kula, kupata chapati nzuri, vitumbua vizuri, kupata maandazi safi, na kwa kweli unga mzuri mmeuona, mafuta mmeona, na kwa kweli kila kitu kimeenda vizuri. Lakini pia kwa yale maeneo ambayo hayajakamilika huduma ya maji, ametoa mipira ili kwenda kukamilisha na fedha za mafundi wa kuhakikisha wananchi wake wanapata maji. Kwa hili sisi tunampongeza Mheshimiwa mbunge, tunawapongeza viongozi wa jimbo hili, na huu ndio utumishi kwa wananchi. Lazima waone ile return inarudi kwao. Hapa Mheshimiwa mbunge tunasema amefanya jambo ambalo la kiungwana, lakini katekeleza wajibu wake, na mimi nimshajiishe, bado siku anazo. Leo ndo kwanza tarehe 17, tarehe 28 watachukua fomu, itakuwa ndo mwisho. Maana tutatarajia katika tarehe 26 tutavunja bunge 27, na baraza la wawakilishi tunavunja tarehe 23. Kwa maana kipindi hichi bado wabunge na wawakilishi kama kuna ahadi zao hawajazikamilisha wazikamilishe. Ikipindukia hapo sasa itakuwa mwisho, na majimbo hayo yote yanabaki yanarudi Kiswandui kwa majimbo yote ya Zanzibar 50. Hapo sasa kama kuna jambo wao watazuiwa kufanya lolote mpaka tumalize mchakato wa kura za maoni na baadaye kwenda uchaguzi mkuu kuwapata viongozi watakaotuwakilisha kwenye ngazi za dola.